Nani? Who is Jesus? Ya pili, swali ambalo linajaribu kujibu ni kwamba how can we relate with Jesus? How can we relate with Jesus? Ni jinsi gani, kwa Kiswahili nitajaribu, jinsi gani ambayo tunahusiana naye Yesu Kristo? Ni maswali mawili. Penjo ariyo ma Injili mar Mariko temo wacho ka, temo golo answer en ni to Yesu Kristo en ng'awa? To mar ariyo, ere kaka wanyalo ng'iye tudruokwa kode nyalo bedo nade? Najua ya kwamba kila mtu hapa kwa mara mingi au mara kidogo tu umewahi kuwa na uhusiano mzuri na mama, si ndio? Sisi ni wanadamu, najua saa zingine lazima tugongane, lakini kuna uhusiano mzuri kati yetu na mama na baba pia, sivyo? Na mara ya kwanza nilipojua upendo wa mama ilikuwa darasa la kwanza. Nilikuwa mgonjwa na kisha mama akaona ni vyema ninunuliwe Stoni, soda ya Stoni. So kutoka hapo nilikuwa najua ya kwamba ukikuwa mgonjwa utakuwa unakula special food na unakunywa special drink. Mpaka saa hizi kuna watoto ambao wengine wanaweza danganya mama ya kwamba mimi ni mgonjwa ili mama amfanyie treatment zingine ambayo ni mazuri. Kwa nini naleta haya? Huyu mwanamke alienda kwake Yesu, na jambo ambalo lilimpeleka ni kutatua tatizo la mwana wake ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo, sivyo? Na tujue ya kwamba kuna neno ambayo Yesu alitumia hapa. Alisema ya kwamba waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Weuru nyithindo ema ochiem komondi, ok en yo makare mondo ikaw chiemo mar nyithindo imi guok. Binti mama ameenda ili apate suluhisho ya ugonjwa ambayo inamsumbua mwana wake. Na kisha Yesu anamwambia ya kwamba hapana, wacha watoto wale kwanza, si vyema kumpa mbwa chakula cha watoto. Si ni matusi? Ikiwa ni matusi, sisi kama wanadamu, jambo la kwanza itakuwa kumpiga huyo ambaye amekutusi, kumslap, sivyo? Ni Ruoth Yesu Kristo nyiso mamani ni ok en kare mondo mi akaw chiemb nyithindo ami nyaguok. Katika Greek neno mbwa hapa ni mbwa mdogo, umbwa mdogo. Donge ka ng'ato onyisi gima chal kamano to yanyi, to gimokwongo ya kwanza tunajua sisi with our rights tutasema ya kwamba huyu amenitusi, amekiuka sheria au rights zangu kama mwanadamu, nitampeleka jela, nitampeleka kwenye koti ama tutapigana na tumalize hapo. Lakini mwanamke huyu hakutenda hivyo. Alisema ya kwamba Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Mwanamke huyu hakumtusi Yesu, hakumpiga Yesu. Kwa unyenyekevu ni kama alikubali ya kwamba yeye ni mbwa, sivyo? Gima temo wacho en ni yo mane miyo mane dhi nwang'o kony Yesu ni ne odwokogo ne en yo mamuol konyiso Ruodhwa Yesu Kristo ni ooyo, ni kata mana nyaguok bende samoro chopo ma gik molwar piny e bwo mesa ka en bende ochamo. To ka odwoko dwoko machalo kamano, chalo ni oyie ni en nyaguok adier. Kwa nini? Alijaribu.